Si mlinipigia kura? Nikitetea nyinyi iko makosa? Siku tulitaka kiti, tulisema hapana, wewe hiyo mtu.
Wananijibu ati wewe sijui hatukuli kwako, sijui tunakula ndizi. My friends, kukula ndizi haina makosa, hata mimi nakula ndizi, lakini punguza portions ya ndizi ikae kidogo. Mimi sijasema mnakula kwangu, mimi sijasema mnakula kwangu. Mimi nimewaambia, na kama mngekuwa mnakula kwangu vile mimi ninapunguza mambo ya chakula, ningewaambia, ningewapunguzia pia hata na nyinyi kama mngekuwa mnakula kwangu. Ile kitu tu nimewaambia ni kwamba hata mkikula punguzeni na mfanye exercise ndio mkue alert.
Today, William Ruto, you have stooped the lowest you have in your public life. What you say today, now, the insults against Eugene Wamalwa was quite unprecedented. Yeah. Eugene Wamalwa is not insulting you. So why would you come home to insult me?
Simama mzee, simama. Mzee simama.
Mwache anyamaze.
Wewe simama. Twende, twende.
Wakenya wamechoka. Wakenya wamechoka.
Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila kona, kila.
Wamitego bye bye. Bye bye. Wamitego bye bye. Bye bye. Wamitego.
Mimi siondoki hapa mapema, mimi niko hapa kukaa.
Saizi umemea pembe na igo. Hizo pembe ni mimi nitakata.
Kwa hivyo mjipange kunizoea.
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti.
Rigathi Gachagua kazi yake ni kupeana mimba. Wanaume kazi yao ni nini kwani? Kazi yetu wanaume ni nini? Si ni kupeana mimba. Sasa makosa iko wapi? Hiyo sio makosa, si ndio? Anaingilia Eugene hapa, oh, Eugene familia yake. Mambo ya familia Eugene inamuhusu nini? Yeye focus kwa masuala ya kitaifa, hiyo ndio kazi yake. Mambo ya kuchunguza nini nafanyia kwa boma ya mtu, kwa boma ya mtu sio biashara yake. Mwambie wachane na Eugene, si ndio? Eugene akioza anaozea sisi, maana ni wetu. Haozei mtu mwingine ama namna gani? Ama sisi tumelalamika? Tumelalamika. Yeye analalamika kama nani? Mwambie wachane na Eugene ama namna gani? Yeye ni mtoto wetu, kama ako na makosa sisi tunajua. Na hata kama hiyo makosa tumemchagua kuwa kiongozi, hatukuona hiyo maneno yote. Mwambie wachane na sisi. Aangalie mambo ya ushuru, ameweka ushuru imekuwa mingi, wananchi wanaumia. Aangalie mambo ya NHIF, aliondoa akaweka SHA, SHE, SHISHO, SHU. Wamama hawana Linda Mama, si ndio? Ilienda. Ile bima ya watoto wa secondary school ilienda. Ile mambo ya free education ilienda, si ndio? Pesa ya barabara hatuoni, ameanza kuuza parastatals ati ya kujenga barabara na tunatoa ushuru. Awachane na viongozi wetu. Mimi kama msemaji wa Waluhya nimesema wachane na Eugene, si ndio? Na asikie vile nasema, maana akifanya namna hiyo tutaamua hata akiita mikutano ya matusi hatuendi huko. Atakuwa anakuja kwa address baraka zake ambaye anawajua, haongei kwa niaba ya jamii yetu, tumwambie apotee na akwende kabisa. Ama namna gani? Maana yeye alianza na mimi akashika mimi akaweka ndiye ndani. Si ndio? Anatuma watu yake wale watu wa EACC ndio ende shika Natembeya, mtu mweupe kama pambo anashika namna gani fanyia nini? Ona kufa na mimi kwa nini? Unajua watu yangu, wakati nilikuwa regional commissioner kule Rift Valley, na nilianza na kuwa county commissioner kule Narok. Nilienda nikapata watu walivamia msitu wa Mau, msitu ambao ni chanzo cha maji yote karibu East Africa. Hao watu wote Raila alijaribu kutoa akashindwa. Lakini mimi nilisema mimi mtatoka, na nikatoa watu wote kwa hiyo msitu. Ruto alikasirika sana bwana, alikasirika sana, hajawahi kusamea mimi. Na mimi nikasema huyu jamaa amenipangia, sitakaa kwa serikali, wacha niende wananchi waniandike sasa, kuja anifute tuone.
Sasa anatafutanga nafasi ya kunifinya. Mkiona ananishika, sio mambo mengine. Sio EACC nashika mimi, sio CID nashika mimi. Yule mtu ambaye anashika Natembeya wenu anaitwa Ruto. Tumeelewana? Kama wewe unapenda Natembeya, ukipatia Ruto kura, wewe hiyo ni laana kwa nyumba yako. Na nikikupatia mbegu yangu uende nayo na upigia Ruto kura mwaka ujao, haki ya Mungu ni laana. Wachana. Tumeelewana watu yangu? Wewe unanyanyaza Natembeya bwana. Mtu amefanya kazi miaka 26 kwa serikali. Hakuna swali hata moja. Nimefanyia watu kazi, kila mahali naenda wanasema Natembeya kuja simama kwetu. Nimefanya kazi na Mzee Moi. Nimefanya kazi na Kibaki. Nimefanya na Uhuru. Kweli kweli wewe Waino unaweza kuja ukamata Natembeya, hao wengine mbona hawakuona makosa yangu? Ati kwa sababu nasema Waluhya wakuje pamoja, ati naamusha usingizi watu ambao ni wajinga.
News wa Kenya, team sisi ndio Sifuna, team Linda Mwananchi. Huyu jamani mwerevu kabisa. Yaani ameamua kucheza na akili ya Oburu, akaamua atume huko mtoto wa Raila aende aangalie. Yaani Winnie anaenda kuwa huko mall. Huyo ni intelligence yetu huko. Atakuwa anatuambia wewe wamepanga hivyo, wamepanga hivyo. Lakini kwa sababu wale watu wanaongozwa na watu wajinga kama Mbadi, Junet, Wanga, Oburu, anataka power. Hawajui hadi hata kitu yenye wamepangiwa. Mtasambaratishwa na hiyo nini yenyu. Na tuchukue tu chama ya baba back. Mubaki kama umezubaa.
Oh yes, hello guys. Mimi hii siasa ya Kenya jameni, it is just a comedy or is it a tragedy? Kwa sababu jameni, sasa tumetoka fire sio fire, fire sio fire. Wewe Soprano, wewe Goliathi, tumeingia sasa season 2. Jamani, ati mumeona vile amekonda hadi masikio inakaa. Jamani, rais amesema hata yeye hatanyamaza. Amesema mkimwaga mboga na yeye anamwaga ugali. Ati jameni, muende gym, muache kukula sana. Ati kichwa imefura, iko karibu kupasuka, tumbo imefura. Jameni, jameni, ati mpaka hewa munaharibu. Jameni, jameni, hii siasa yetu ya Kenya hapa. Lakini you know, Mr. President, opposition has nothing to lose. Lakini wewe ndio serikali. Jameni, hii siasa ya Kenya ni tamu jameni.
Kuna mtu amesema ati tuache kuingililia president sana hii mambo ya kubodishemiana. Ati hii ni Kenya. Ukitukanwa lazima ukuwe na comeback. But what you guys don't understand, he's the president. Gosh, he's the president. As a president, you can't stand on top of a car and tell us ati huyu anapatia watoto mimba, alafu sijui nini nini, anafaa kukua jela. You are the president. I mean, jail him. Take him to court or something. You stand on a car and joke about a pedophile. As the president, it doesn't sit right with me. I'm trying to comprehend it, guys, and I'm telling you. It has to reach a point where you say, enough. A president, you come and joke to Kenyans about a pedophile. As if it's not, as if we didn't bury a girl in Nyeri the other day because the uncle molested the girl.
Hii Kenya yetu imekuwa Kenya ya mchongoano. Oh, wewe umekonda hadi masikio imekaa juu kama ya sijui ya nini. Kidogo kidogo wewe umenona, uende gym. Ni gym gani hiyo mtu anaenda anakaa hivyo to avoid? Hiyo gym. Mimi naendanga gym, lakini kama nafaa niende nikae hivyo, guys, I'm sorry. I'm quitting. Kama gym ni hiyo, mimi na quit. We, kwani mnaenda kupigwa?
Wewe na nyinyi mwenye mmeona mjue pia nyinyi venye mtaishi. Lakini huyu akwenda gym anakaa kuteseka. Huyu ni nini wewe unaenda gym gani wewe muenda gym?
Kumbe Kasongo ulisikia Riggy G akikwambia umekonda mpaka masikio imekuja juu. Kumbe Kasongo unakuwaga fan wa Riggy G. Wewe ni follower, wewe ni fan in denial. Juu nimesikia ukimwambia waende gym, ati wamekula mpaka wamenona. Eh? Kumbe ulisikia.
Ai, lakini Kasongo, kukurage bait ni rahisi. Ulifinya tu kidogo hivi na Riggy G ukaona utokelee guns blazing, unaanza kutusi watu left, right and center. Oh my God, it is so hilarious watching you trip over this. Na si mumeona mwizi wa Nairobi Hospital amejitokelezea leo kupatiana ma explanation as if hatujui venye yeye ni Arap Mashamba. Tunakujua sana, tunakutambua. But unajua kenye imenishangaza? Nimeona sijui CEO wa M-Pesa Foundation akiongea hapo. Akisema we've done a lot of schools in partnership with you. Hadi Kasongo anamwambia that have impact. Yes, that have impact. Karibu hata achukue avae hiyo skin yake ya uso, ajifanye Michael Joseph, aanze kuongea kama yeye, alafu amrudishe microphone. I was like, yo, there is nothing you're bringing to Kenyans that will make them not stop singing one term. Na tuko kadi. Hii nayo vote ya 2027, imagine tunakupiga nayo we. Tunachukua kura, tunapiga kura na tunalinda kura. You are a one-term president.
Gachagua ni tribal. Nimeona amepost hapo na Kikale ati atakuwa na address wa Kale leo saa 1. We. Wacha nikuambie Wakale wamejaa comment section na wanaongea Kikale. Hapa kutetea Gachagua ni ngumu. Ni ngumu sana.
President William Samoei Ruto anaweza kuwa amekasirishwa na Rigathi Gachagua na timu ya opposition kwa sababu anaona anaenda nyumbani, ndio maana ameanza kutoa matusi. Lakini Wakenya, hii kitu yenye mnaanza ku body shame president, mnatengeneza president anakaa wathogo, president anakaa wathogo, mnafanya president anakaa tu kimnyama kingine kia msitu, lakini pia aliua vijana. Mnyama ndiye anaweza ua vijana, lakini hadi hata kama aliua vijana, hatufai kufanya hivyo president. Ofisi ya president lazima
Hello? Hello? ODM! ODM! Ai, nilisahau hii kelele ya watu wa Nairobi bana. Chama imerudi. Chama imerudi. Tuko na chama. Hebu simama waonyeshe tuko na chama hapa hapa Nairobi, tuko na chama. Asanteni sana. Wow. Asante, asanteni. Asanteni sana. Hey, leo chop chop. Leo asubuhi niliamka sikujua I was going to finish the day being nominated as a deputy party leader. Niliitwa na wa chairman na walisema, nilifikiri tu ni mkutano ya kuzungumza juu ya mambo ya Nairobi, lakini vile watu wa Nairobi wameniset, vile nimeona wanachama wanipanga na wana uoga, basi hivyo hivyo tuende mbele, nitasimama na hiyo kiti. Unajua kwenye hii siasa Nairobi ndio inaongoza. Tumetoka mbali, tumetoka 2007, tumezurura, tumeenda rallies, tumeenda maandamano, tumeenda kila pahali, and everywhere in Kenya. The place that says how politics of Kenya will go ni hapa hapa Nairobi. Na hii Nairobi iko na wenyewe. Na wana Nairobi, wenyewe Nairobi ni ODM members, wanachama wa ODM. Wao ndio wana Nairobi. Ni sisi ndio tutapanga. Hakuna mtu atakuja hapa atatukupanga. Top shot. Sasa leo sina mambo mengi. Nimesikia kuna watu hapa ati wananikaribisha nyumbani. Ati wananikaribisha. Nilienda wapi bwana?
Utawasemea labda wanafikiri nilienda Arusha. Hiyo ni kazi tu. Hiyo ni mambo ya yala. Mimi, hii chama, hii nyumba yetu, hii nyumba ambayo tulijenga, hii nyumba ambayo babangu alijenga. Mimi Winnie Odinga natoka hapa nikienda wapi? Nitabaki hapa ODM. Na nafasi yetu.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Nchi.
So hii safari haijakuwa rahisi. Sawa vijana, haikuwa rahisi. Hii safari has been a very long journey. Tumepoteza watu wengi, lakini we still have a place for us to go. Na all these times tumekuwa tukienda maandamano. Watu wa Nairobi wamekuwa wakienda maandamano. Hakuna maandamano ushago, imekuwa hapa hapa Nairobi. So kwa hivyo, when it comes to party positions, those that have put their lives on the line should be the first people to be considered for party positions. I cannot deny Nairobi its right. So kwa hivyo, we will go there. Nairobi must have a seat on the table. Nairobi comes with 1 million votes from ODM. Nairobi will have its say. And on March 27th, we will have our day. Asanteni sana. It's time.
Kwani nyinyi mnachukulianga ile ODM mwingine aje manze? Hapa hivi kwa hiyo ODM mwingine ya kina Oburu, hapa kunanga mtu wa maana, hapa kunanga mtu ati mwenye anaweza sema kitu. Sahii mtu mwenye anafaa kuangaliwa tu ni Sifuna, lakini hao wengine wote ni macomedians. Alafu kitu ingine mimi inanishangaza ni ule jamaa alisema two term. Yenyewe kweli alikuwa ameamua kukufa, si ati nini. Hapo ni place unaweza enda kusema two term surely? Guy, imagine sahii mtu ukipata mtu anasema two term kweli atakuwa anafikiria kweli yake surely, eh? Ukiimagine vile damu ya watu imemwagika mingi, alafu bado mtu anakuja anasema two term. How comes? Mi hata nashtuka vile mtu anaweza sema two term, by the way, si ati nini, hapa ni aje? Hiyo kitu mimi inanishtua, si rahisi hivyo, eh. Manze, noma, noma. Team sisi ndio Sifuna, what's up?